Israeli. Wengine waliona kama ndoto. Sema amen. Wengine waliona kama
Ndoto.
Sasa shinda iko hapa. Wale watu wa Jeriko walisikia hili taifa la Israeli kila mahali wamepitia, wamepigana vita, hawajawahi shindwa. Walijaribu kuzuiliwa na mataifa mengi sana barabarani, hawajawahi. Kuna taifa moja walifika, lilikuwa linaongozwa na mfalme alikuwa anaitwa Balaki. Huyu mfalme akasikia hao watu, hakuna wafalme wamepigana na Waisraeli wakawashinda. Akaona njia nzuri, katika hiyo taifa kulikuwa na nabii, na huyu nabii alikuwa wa kitambo anaitwa watu wa Mungu, na yeye akisema ukufe unakufa, si hata ile kukoroga ile nini kuthioma. Alikuwa amepewa power, akisema pona unapona, kunena tu hata hakugusi. Kwa hivyo yeye alikuwa na uwezo, wakisema Waisraeli wote waangamie, waangamie. Sasa Balaamu akajua huyu nabii Balaki, Balaki akajua huyu nabii Balaamu ndio nitaita. Akamwambia kuna taifa nimesikia imekaribia kwetu, nataka ukuje ulaani hao watu, kwa sababu naona sitapigana na hao. Wakati walipofika na akafunga virago kuandamana na hao, wakakuta malaika kwa barabara, lakini nabii hakuona malaika, lakini punda ikaona malaika, ikakaa chini, akaichapa ikaamuka. Kusonga mbele, malaika akaizuia, punda ikakaa chini tena, akaichapa mara ya tatu. Kusonga, malaika akasimama mahali punda ingeweza kupenya, akaichapa, akaiambia hutaki kwenda. Punda ikamuuliza, mbona unanichapa hii mara yote tatu? Yeye kuliko hata ashangae punda imeongea. Haleluya. Akaiuliza, na wewe kwa nini unakataa kwenda? Akaiambia, huoni malaika? Ndio malaika akamwambia, kama sio punda ningekuwa nimekuangamiza. Sema amen. Ninasema wale ambao wamesimama kwa njia yako wakuzuia kufika kwa baraka zako, leo kuna malaika wanaachiliwa kutoka juu.
Yes. Yes. Oh yes.
Kuna malaika.
In the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Na akaondoka, malaika akamwambia, nenda, lakini ufanye kile mimi nikiwa Mungu nitasema. Haleluya. Kufika nabii akatoa dhabihu, wakachinja. Balaamu kusimama akasema, ninaona wana wa Israeli ndio waliobarikiwa, na waliobarikiwa hakuna awezaye kuwalaani, na hiyo njia yao imefunguliwa.
Ndio. Hallelujah.
Mfalme akashindwa, imekuwa namna gani?
Ndio.
Akatoa dhabihu nyingine, akaongezea ng'ombe zingine, akasema Mungu sio muongo, akisema ndio ni ndio, akisema la ni la.
Yes. Ndio.
Ninasema leo hata wakienda kwa wachawi wao, waende kwa Mahali imejulikana kuna njaa, kuna shida, akasema hapa kuna mafuta, nataka kubariki Kenya. Unajua shetani ameona ile baraka iko mbele ya Kenya. Sema amen. Na tunatangaza leo tukiwa hata watumishi wa Jehova, Kenya itaishi na amani.
Yes. In the name of Jesus. Yes.
Maandiko inasema imebarikiwa miguu inayokimbilia amani. Hata kama uko hapa na hupendi amani, umelaaniwa wewe. Yes. Kama utaenda kwa michafuko na kutukana na kupigana, miguu yako imelaaniwa. Lakini kama utakimbilia amani, mahali kuna amani, umebarikiwa.
Yes. Oh yes. Yes.
Na Kenya itabarikiwa. Yes. Kuwe kuna nani ama hakuna, Kenya itabarikiwa.
Yes.
Na wewe utabarikiwa. Wewe utabarikiwa. Wamekudharau sana, wamekuona hufai, ukachukiwa kila mahali. Waliokudharau watakusalimia kwa heshima. Wanaokudharau siku moja watakusalimia.
Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Imba, ndio ubarikiwe.
Siku moja wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Simama hivi kidogo, ndio. Hata wewe wakikuona, wajua kuna Yesu ndani yako.
Watakusalimia,
Piga saluti namna hii.
watakusalimia. Wanaokudharau siku moja watakusalimia.
Katika kanisa, ndio waone.
Siku moja watakusalimia kwa heshima.
Siku moja watakusalimia kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima. Waliokudharau, waliokuona sio kitu, watakupigia saluti. Ninatangaza leo, hakuna ule atasimama kwa barabara ya baraka zako. Maandiko inasema Mungu akifungua mlango hakuna awezaye kuufunga.
Yes.
Mlango ikifunguliwa hakuna awezaye Hata sisi kuna wakati hata kanisa iliendewa ikastakiwa mpaka kwa CID, na sasa hiyo kanisa iko na watu 50, kwanza ni 40, na ndio watuaibishe kabisa.
kufunga.
Walikuja siku ya huduma, na sasa hiyo hamna chochote hata kupatia askari hata ya cha. Sasa hiyo hata tuliingia kanisani miguu, sema amen. Wakaingia Tuesday, wakashika watumishi wote, tukaambiwa ni kanisa gani mmeweka hapa? Haleluya. Kulikuwa na kanisa kando hapo neighbor. Ne? Ilikuwa ya Wakorino. Mkorino kusikia askari wameingia huko, anjaingia kanisa yetu, wakaingia mpaka kwa madhabahu. Nafikiri wale washirika wote alikuwa anataka kuwachukua. Haleluya. Sasa akasimama akasema,
Oh yes.
Here, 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 Rafi. Here, here. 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 Hata nilionyesha hii kanisa ikiwa imeisha. Unajua Mungu wetu si lazima uruke utingize kichwa ati here. Hakuna roho anakujanga hivyo. Roho ni wa utaratibu. Sema amen.
Amen.
Pastor Moi hakuruka, alimwambia wewe kanisa ya Mungu haitaisha, wewe ndio utaisha. Sema amen. Last year pastor ameniambia akipita Githurai alimuona ako na slippers imeisha nusu. Nusu amepiga vumbi mpaka huko nyuma. Sema amen. Kama angesema hivyo uogope ile here. Eh? Unajua wengine ndio wamefungwa hivyo. Mtu alisema here akakufunga. Hakuna kitu kama hiyo unafunguliwa leo. Unafunguliwa leo.
Winner iliendelea from 40 people to thousands of people. Haleluya. Wahubiri wakaungana wakasema hiyo kanisa msiende, hawaombi Mungu wa ukweli. Benye wanatangaza kwa makanisa yao ndio washirika wao wanakuja sahihi. Sema amen. Ndio nimesema wanakudharau juu ya shida ile uko nayo.
Yes.
Kwa vile unavaa.
Ndio.
Haleluya. Saa hii una chakula chakula kwa mtumba. Itafika mahali utakuwa unaingia kwa duka. Na si kule nini? Kule Silver Road kuteremuka huku. Kuanzia Moi Avenue kupanda huko. Kule kuna kuanga na kiatu 5,000, nguo ya 10,000, 20. Haleluya. Unafanya shopping ya 200K, 300K, 400K kwa sababu umebarikiwa na Yesu amefika.
Ndio.
Siku nyingine hata niliuliza Pastor Moi amenunua kiatu 10,000. Nikamwambia unakumbuka ukiniambia huwezi nunua kiatu 1,000. Sema amen. Ni shida. Sasa kama ufiki mahali ni shida inafaa. Sema amen. Lakini barabara yako inakiliwa leo. Barabara yako inakiliwa leo. Inakuwa clear today.
Yes.
Inakuwa clear today. Walikurushia magonjwa. Ati huwezi lala usiku. Lakini hao wanalala leo inawarudia mara 10.
Ndio.
Leo